Nilichojua ni kusoma tu, lakini leo nimekuja kugundua au kutambua kwamba maana yake kilichonipeleka pale Mkulazi mimi ni elimu.
Ni elimu.
Unaona, kipaji kwa sababu ni kimo ndani ya moyo wangu, maana yake kimekuja kuibuka au kinaendelea na kiendeleza kile kipaji kulingana na nini, na karama au talanta niliyokuwa nayo ndani, kwamba ndio maana unaambiwa jasiri haachi asili.
Asili.
Pamoja na kusomea umeme, lakini bado asili yangu au kipaji alichoweka Mungu ndani mwangu, kwamba unakuta kinakulazimisha. Yaani unakaa siku ngapi unasema mimi haya siwezi kufanya au siwezi kuimba, kwanza na ajira yangu nzuri, napata kipato, lakini unashangaa tu kinakulazimisha kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi, unajikuta umeimba, hatimaye tumefika hapa.
Ndio maana Asili TV tunasema kwamba asili na halisi haipotei. Ya hili swala liko wazi kabisa. Wewe ni muimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa nimemweka hapa Goodluck Gozbert, nimemweka hapa Boni Mwaitege. Chukua mmoja ufanye naye kolabo.
I say kila mmoja na nafasi yake. Kila mmoja na nafasi yake. Unajua kwenye uimbaji bwana, ukitambua uimbaji hutakiwi kuwa shabiki. Uimbaji bwana, mtu anayejua uimbaji anachokitafuta ni ujumbe.
Ya, ni kweli, lakini waimbaji kila mtu ana namna yake, si ndio? Tofauti tofauti, lakini ujumbe mnatuletea ni ule ule. Wewe katika wakati wote ambao unaendelea kujitafuta na kukua, kuna mwimbaji gani ambaye alikuwa akikuvutia zaidi?
Waimbaji wapo wengi. Mimi nazaliwa hivi nakuwa napata ufahamu wa kuimba. Kwanza zile kwaya zetu pale zilikuwa na mashindano makubwa sana. Kulikuwa na kwaya yetu ya kijijini kwetu huko Mwanza, mimi ni mtu wa Mwanza. Lakini kulikuwa na kijiji jirani, kwa hiyo vilikuwa vinashindana sana, na wakati huo waimbaji binafsi walikuwa
Hawajaibuka sana.
hawajaibuka sana miaka hiyo ya 2021, 23, waimbaji walikuwa hawajaibuka sana.
Okay.
Kwa hiyo kilichokuwa kinatuvutia tu ni kwenye hizi kwaya zetu, na unaimba hivi, mnafanya hivi, mkipata zile sifa, nyinyi mmeimba leo vizuri, au unasema leo tuko vizuri sisi.
Collection kidogo, maana nawajua Watanzania. Hapa alimaanisha miaka ya 2002, 2003. Ni kweli waimbaji binafsi walikuwa hawajawa wakubwa sana au wengi kama tulivyo kwa sasa. Ni tofauti na hivi miaka ya 2023, 24 hii tulionayo na miaka ijayo. Kwa hiyo sasa, kwa kipindi hiki sasa ambacho tayari wapo wengi, ni nani ambaye ni role model wako?
Ambwene Mwasongwe.
Ambwene.
Mwasongwe.
Sawa sawa.
Nimefumba macho kwa muda nisione nayo yaona, nimeziba masikio.
Kwa nini yeye?
Ambwene ni mwimbaji ambaye anaimba katika hali ya utulivu sana. Ni mwimbaji ambaye anaendana na mazingira, lakini pia nyimbo zake zina ujumbe mzito sana. Kwa hiyo ukizifuatilia zile nyimbo zake utagundua kwamba ni mwimbaji yuko vizuri sana na anajitahidi. Waimbaji wote wanafanya vizuri, lakini mimi kama nilivyosema mwanzoni, mimi nachozingatia kwenye uimbaji ni ujumbe. Kwa hiyo naweza nikamsema leo Ambwene, lakini Goodluck kafanya vitu vizuri, watu wanavikubali.
Boni Mwaitege kafanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo kila msanii ana nafasi yake kulingana na mazingira.
Si ndio? Ina maana hata kama ndo ungekuwa unatoa tuzo tayari amepewa Ambwene. Si ndio? Japokuwa kila mtu anafanya kwa nafasi yake.
Nashukuru sana.
Sasa wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Turudi hapa sasa kwenye tukio lililotokea hapo juzi kati. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na wimbo ule ulioperform pale haukumzungumzia sijui sikusikia sijui Yesu sijui nini nini okokeni, lakini ukapelekea kuweza kupata heshima ile kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mazingira ya uandaaji wa ule wimbo ilikuwaje na ile idea uliipata wapi?
Okay. Idea ya wimbo ule imekuja. Mimi ni mtu wa shukurani sana. Huwa napenda kumshukuru Mungu au napenda kumshukuru mtu anaponitendea jambo jema.
Ndio.
Mtu anapokutendea jambo jema mshukuru. Mimi sikuwahi kuwa na ndoto za kufanya kazi serikalini.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye private sector. Baadaye nikaacha, nikajiajiri mwenyewe kwa muda fulani, lakini nikiwa kwenye private sector ile nilikuja kufanya service za generator pale Mkulazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapenda sana kwamba ikitokea siku moja kuja kufanya kazi mahali hapa nitamshukuru sana Mungu.
Mm.
Unaona kwamba nilimshukuru Mungu, ni kweli alinipatia ile kazi, lakini nilivyoona kwamba hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, nikagundua kwamba naye natakiwa nimshukuru kwa sehemu yake, kwa sababu kwa mimi kupata ajira pale ni jitihada zake, ni jitihada za rais.
Mm. Zake.
Kwa hiyo ndio maana nikatengeneza ule wimbo umekaa ni sehemu ya shukurani kwamba kwa mimi kijana Mtanzania kupata ajira katika mazingira ambayo sikuyategemea au sikuwahi kuwa na ndoto ya kufanya kazi serikalini, leo nimekuwa mtumishi wa serikali. Ilikuwa ni sehemu ya shukurani. Kwa hiyo ndoto zilianzia hapo kwamba hapa lazima nitengeneze, kwa kuwa Mheshimiwa Rais atakuja kuzindua kiwanda, nianze kutengeneza wimbo wa kumshukuru kama kijana Mtanzania kwamba tunakushukuru Mheshimiwa Rais, nikiungana na wenzangu, yawezekana hawawezi kuimba wote au kusema wote, hatuwezi kupata hiyo nafasi, lakini naweza nikawakilisha, nikawawakilisha wenzangu.
Mm. Mm. Okay. Ulikuwa katika hali gani wakati unajua kabisa kwamba ndo muda unakaribia sasa na kwenda kuperform?
Kiukweli kwanza nafasi ya kuimba ilikuwa ngumu sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitakiwa aje tarehe 3 akakwama, akaahirisha, na ile tarehe 3 ilikuwa imebanana mno na haikuwa na uwezekano kabisa wa kuimba.
Mm.
Kwa hiyo alivyoahirisha ule ujio wake, akaahirisha, akasema atakuja tarehe 7 na atakuja kwa ukubwa zaidi zaidi ya ule wa kwanza. Kidogo nikapata moyo kwamba inawezekana, nikaperform. Ni kweli nikaipata ile nafasi, japokuwa kwa shida, kwa jasho jingi, haikuwa rahisi. Na ninakumbuka wakati nasimamishwa sasa njoo uimbe, nilikosea hata njia. Badala ya njia ilikuwa inaenda kushoto, mimi nikaenda kulia, mpaka watu wakaniambia njia iko huku. Kwa hiyo pressure, yani haikuwa kitu chepesi.
Pressure. Yeah.
Kwanza sikutegemea kabisa kwamba ni kweli lakini bado sikuamini kwamba naweza nikapita pale nikaimba. Lakini shukuru Mungu, Mungu ni mwema. Nikapewa nafasi. Ilikuwa ni ajabu kwangu.
Kilichotokea ulikitarajia au ilikuwa kama surprise kwako baada ya kuimba?
Ilikuwa surprise kubwa sana, kwa sababu mimi nilijua nikishamaliza kuimba, kwanza niliambiwa unapoimba uimbie pale pale, hutakiwa hata kusogea mbele kidogo. Lakini kadri naendelea kuimba nikashangaa, afisa usalama mmoja ananiambia sogea pale mbele. Nikasema kwenye kichwa changu, hii imeanza kukolea hii. Nikapiga hatua moja, akanisogeza tena, sogea pale. Sasa kidogo Moyo kaanza kufunguka sasa kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo nikaimba nikaimba, baadaye nilivyomaliza, nilivyoambiwa kijana, Mheshimiwa Rais anataka kukupa heshima yako. Kwanza machozi yalinitoka pale pale. Machozi yalivyonidondoka nikajitahidi kujikaza ili kusudi nisije nikaharibu, nikajikaza sana. Lakini hata MC pia alinitia moyo sana, namkumbuka alikuwa ni Mavunde. MC yule alinitia moyo sana, na wakati naingia alinitambulisha vizuri sana kwamba ni kijana amejaliwa kipaji. Kwa hiyo kidogo ikanipa hope na confidence kubwa kwamba inawezekana. Kwa kweli kilichotokea kuitwa mbele ya rais na kukabidhiwa bahasha ile kilikuwa ni kitu kwangu ni surprise kubwa sana. Na tangu siku hiyo na bodyguard wangu anailinda ile bahasha.
Ndugu yangu, punguza kulalamika. Kila jambo linapotokea kwenye maisha linakuwa na sababu yake. Mungu hutumia watu kufanya vitu. Tarehe 3 ndo Mheshimiwa Rais alitakiwa awasili pale kiwandani, lakini akaahirika, na ilikuwa ngumu sana kupata nafasi ya yeye kuweza kuimba, lakini ikaahirika na hatimaye ikapangwa tarehe nyingine. Rais akafika, muda wa kuimba ukapatikana, lakini bado eneo alilopangiwa kwamba asivuke akavuka zaidi na zaidi mpaka kufikia hatua ya kukutana na rais na kupeana mkono na mambo mengine kadha wa kadha, mpaka anakwambia alipata na bodyguard wa kulinda bahasha yake. Kwa hiyo jifunze sana kupokea mazingira ya aina yoyote ile yanapotokea kwenye maisha yako. Usiwe mwepesi wa kulalamika wala wa kukata tamaa, maana kila linalotokea lina sababu zake. Okay, tunaelekea sasa kutamatisha. Sasa ulifanya ule wimbo na ukakupa heshima ile. Unawaza nini kuhusiana na nyimbo za namna ile? Ndio umehama kabisa kwenye dini au vipi sasa hapo?
Hapana, mimi ninachokijua ni kwamba kila mamlaka iliyopo duniani inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuimba nyimbo kama zile sio dhambi, na hiyo ni sehemu ya kuyatangaza mazuri ya rais. Sidhani kama kuyatangaza mema ya mtu mwingine ni dhambi. Hata kama mtu akiyatangaza mema yako ukisikia, ninadhani utafurahia. Kwa hiyo nyimbo za Injili hiyo ni sehemu ya ibada yangu. Kwa hiyo kule ni kumwabudu Mungu, lakini ninapomsifia rais kwa namna anavyofanya mambo makubwa anayoyafanya, ni sehemu pia ya kumtukuza Mungu, kwa sababu kila mamlaka iliyopo duniani imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo kumsifia mheshimiwa au kumwimbia nyimbo kama zile, nadhani inapendeza zaidi, kwa sababu ni sehemu ya kutangaza mema, na kama nilivyosema, kutangaza mema ya ndugu yako ni jambo jema kuliko kutangaza mabaya ya ndugu yako. Kwa hiyo kama rais wa nchi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa, fanya mambo makubwa sana sana. Na mimi kwa kweli tangu nakuwa nimepita kwenye uongozi mwingi ambao au nimepitishwa kwenye uongozi au tawala nyingi kwamba tumeishi huko, lakini unapoona mama jasiri kama yule, unakuwa huna budi ya kumuimbia na kumpongeza kwa namna ambavyo anafanya, na uzuri anaonekana.
Sawa, kwa maana hiyo ni kwamba utaendelea kumuimbia tena na tena na kusifia kwa yale mazuri ambayo yanaendelea kufanyika. Sasa wewe bado ni mwimbaji, tutarajie nini sasa sisi mashabiki ambao tunapenda sana nyimbo zako, mbali hata na hizi za kusifia viongozi, lakini hata huku upande wa dini tutarajie nini sasa?
Tutarajie makubwa tu, kwa sababu wanasema safari moja inaanzisha nyingine, na kama ulivyosema tangu mwanzo kwamba hutakiwi kukata tamaa na kulalamika lalamika. Inawezekana kupitia kumwimbia mama, Mungu akafungua mlango mpana zaidi, akafungua mlango mpana zaidi, na yaliyokuwa hayawezekani kufanyika yakafanyika kwa ukubwa ni watu wasioutarajia. Nikizungumzia kidogo kwa katika nyimbo ambazo nategemea kutoa hivi karibuni, Nina gospel moja, lakini kubwa zaidi bado mimi moyo wangu unashawishika kumwimbia mama au kumtengenezea kitu kizuri zaidi zaidi ya kile nilichoimba pale, na kitakuja very soon, kitatokea na kitafanya maajabu makubwa.
Yeah. Yeah.
Nina imani hiyo.
Asante sana. Familia yako kwa bila shaka umeoa, si ndio?
Nimeoa, ni na mke na watoto wawili, tena mapacha.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Familia yako ina nafasi gani katika kuhakikisha sanaa yako inasonga mbele?
Kwa kweli hata juzi nilikuwa namtania mke wangu.
Mm.
Ambia unajua kipindi kile nimekuoa bwana.
Muangalie kwenye kamera hapo asikie vizuri. Ehe.
Nilimwambia mke wangu juzi namtania, namwambia bwana, unajua kipindi kile tumeoana, nilivyokuja kugundua kwamba wewe huna sauti ya kuimba.
Eh.
Nikataa kujilaumu kidogo, lakini watu wakanitia moyo, akasema huyo ndio anaweza akawa support yako kubwa sana.
Eh. Yeah.
Unaweza ukawa umemuoa mwimbaji lakini asikusupport.
Yeah.
Unaona? Kiukweli na leo anasikia hapa mke wangu mpendwa, ni kwamba ananisapoti kwa kiasi kikubwa sana, hata financial ana mchango mkubwa sana.
Eh. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata hivi juzi kati hapa nimetoka kule kodi, nilikuwa Dar es Salaam nafanya live shooting, nyimbo itatoka sio muda.
Mm.
Amenishika kwa sehemu, yani amenisupport kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa.
Nashukuru Mungu katika hilo.
Yeah, ni kweli ushirikiano ni muhimu sana katika ndoa. Kama unavyoona jamaa anafikia hatua ya kumweka wazi mke wake na namna ambavyo anamsapoti. Mimi sijui wewe unaishi katika mazingira gani, lakini hii ni Asili TV Online na hatupo huko kwenye mafundisho ya ndoa, lakini tunagusia tu kwa sababu lengo ni kusonga mbele. Basi sawa, sasa katika kutamatisha, labda unaizungumziaje sasa siasa ya Tanzania?
Kiukweli mimi sio mwanasiasa.
Mm.
Sio mwanasiasa na mimi siwezi kuingia kabisa huko kuzungumzia siasa, isipokuwa tu naweza nikatoa mfano tu mmoja kwenye Biblia.
Mm.
Kulikuwa na kipofu mmoja. Kulikuwa na kipofu mmoja, Bwana Yesu akapita akamponya.
Mm.
Sasa baada ya kumponya, watu wakamzonga sana, huyo sijui nini, unajua huyu yuko hivi na hivi. Akawaambia jambo moja tu kwamba yote hayo nyinyi mnayoyasema mimi sijui, ila ninachojua kwamba nilikuwa kipofu, sasa ninafanyaje?
Mm. Mm.
Sasa ninaona. Mimi kwa kweli nilikuwa kipofu sana kwenye siasa, unaona, na nimekuwa naona sasa hivi naona, yani Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale anayoyafanya, mimi kwa kweli amenibariki sana na nimeyaona, ndio maana ninavutika sana kuyaimba, ili kuwaambia Watanzania kwamba au kuwajulisha Watanzania kwamba kuna mambo makubwa mama anayafanya.
Yeah. Yeah. Mm. Aha. Mm.
Lakini ukiniingiza sijui huko kwenye siasa siasa huko, naweza nisitoe majibu mazuri sana, ila mimi ninachokijua tu namwimbia mama au namsifu sana mama kwa makubwa anayoyafanya katika taifa letu la Tanzania kwa kutupatia vijana ajira kwa wingi.
Mm. Sawa sawa. Basi labda kwa uchache sasa uzungumze ujae kidogo kwenye kamera pale, unamzungumziaje rais wetu? Achana na mambo ya siasa na nini, lakini ukizingatia ni rais wa kwanza mwanamke hapa kwetu Tanzania, yani kwa ujumla unamzungumziaje?
Nianze na jambo moja.
Mm.
Jambo moja, unajua katika familia huwa tunasema akiondoka baba familia huwa inatetereka.
Mm.
Lakini alivyoondoka baba yetu hayati Daktari John Pombe Magufuli, tulishtuka sana kwamba itakuwaje taifa letu tutaishije?
Mm.
Kiukweli tunasema Mama Samia ni God given, yani ni zawadi kutoka kwa Mungu, yani Mungu ametupa, kwa sababu sikuwahi kumuona popote anapiga kampeni kwamba mkinichagua nitafanya hili na hili na hili.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu kuna viongozi wengi sana huwa wanaferi hapo, anaahidi mengi lakini hatekelezi.
Mm. Hapana.
Lakini mama huyu hajaahidi kokote, lakini anachokifanya au mambo anayoyafanya ni makubwa sana, ni makubwa sana, na kila mmoja anaona. Jambo la pili ninaloweza kulizungumzia, mimi nadili sana kwa sababu mimi mtumishi, nadili sana kwenye maandiko.
Yeah.
Nadili sana na maandiko matakatifu kwa sababu unaambiwa ukisoma habari za Yakobo, Injili ya Yakobo ile sura ya 2 na mstari wa 17, anasema imani bila isiyokuwa na matendo imekufa.
Imekufa. Imani bila matendo imekufa.
Unaona? Imekufa. Kwamba matendo ndiyo yanayoleta uhai wa kitu chochote unachokiamini au unachowaaminisha watu.
Sawa sawa.
Ukifanya kwa matendo hautumii nguvu kubwa sana kuwaelezea watu, kwa sababu yale matendo yanakuwa yamejieleza yenyewe. Ndio maana nasema jambo hilo la pili kwamba mama ni mtendaji.
Sawa sawa. Mama ni mtendaji na amesimama sawa sawa kabisa barabara katika nafasi yake. Mtazamaji, naendelea kukukumbusha hii ni Asili TV Online. Niko na ndugu yangu hapa Mr. Mbatilo ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kwa sasa ameanza kuimba nyimbo ambazo za kusifia viongozi au kiongozi mkubwa wa nchi kutokana na mambo makubwa ambayo anayatenda. Mimi nafikiri tutakuwa tumetamatisha hapa kwa siku hii ya leo, lakini nikusihi tu kwamba uendelee kufuatilia Asili TV Online na kuendelea kumfuatilia Mr. Mbatilo ambaye anapatikana katika mitandao ya kijamii katika njia mbalimbali, na atakueleza hapa yeye mwenyewe mara baada ya kutujibu swali hili. Bwana, wewe unafanya kazi za umeme pale kiwandani kama ulivyosema.
Ndio.
Okay, kwa kutamatisha sasa, hebu tusaidie nini maana ya hili neno TANESCO?
TANESCO kirefu chake ni Tanzania Electrical Supply Company.
Mimi hapo nimesikia neno Tanzania tu, hayo mengine yote Kiingereza.
Ni shirika la usambazaji au ni shirika la umma la usambazaji wa umeme vijijini na mjini.
Chukua hiyo leo kutoka Asili TV Online. Kama ulikuwa hujui maana na kirefu cha neno TANESCO, ndo hicho hapo. Basi kwa kutamatisha sasa, tuambie unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii?
Kabla ya kutamatisha, samani kidogo, nilitamani nipige hata verse kidogo tu.
Ndio. Karibu sana. Basi haina shida. Mtazamaji, twende tukasikilize kipande kifupi cha wimbo ambao aliweza kuperform pale kwenye tamasha lile alipokuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu twende tukapate ladha hizo.
Asante sana. Rais wetu mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan, sisi twakupongeza. Rais wetu mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan, sisi twakupongeza. Shupavu sana, imara sana, tena ni hodari, sisi twakupongeza. Shupavu sana, hey, imara sana, tena ni hodari, sisi twakupongeza. Rais wetu tumekukubali, mama yetu tumekukubali, rais wetu tumekukubali, mama yetu tumekukubali. Mama Samia, rais wa Tanzania, wendo kipenzi cha Watanzania wote. Miaka mitatu mama umefanya makubwa, kwa mkono wako mama umefanya. Hey, wewe ni superwoman, mama superwoman. Utaufuatilia zaidi.
Bwana, hongera sana, uko vizuri sana.
Asante sana.
Basi labda kabla ya kufunga, kuna kitu chochote ulitamani Watanzania wakijue kuhusu wewe?
Ninachoweza tu kuwaambia Watanzania kwamba tuungane kwa pamoja, tusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais ili kusudi tulisukume gurudumu la maendeleo katika Endesha taifa letu kwa bidii na kufanya kazi kwa kujituma. Ni hilo tu.
Asante sana. Mimi ni Steven Jesalu. Hii ni Asili TV Online. Nilikuwa na Mr. Mbatilo ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amefanya nyimbo kadha wa kadha, lakini pia amepata baraka na bahati kubwa sana kuweza kukutana na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika zoezi la ufunguzi wa kiwanda cha sukari. Sasa unaweza ukaendelea kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii, lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia Asili TV kuendelea kupata vitu mbalimbali. Lakini hujatuambia unapatikana kwa namna gani mitandaoni, si ndio?
Katika mitandao ya kijamii niko YouTube, Facebook, TikTok na Twitter. Ukitaka kunipata wewe, ingia kwenye mtandao wote, andika William Mbatilo. William Mbatilo, na namba zangu kama unataka tunipigie simu tushauriane mawili matatu, unaweza ukanipata kwa namba zifuatazo: 0752 81 40 24. Narudia tena 0752 81 40 24. Napatikana kwa majina ya William Mbatilo. Mbatilo ndio maarufu sana.
Sawa, basi mimi la kuongezea tu hapo, nafikiri hiyo namba haipigwi masaa 24 maana amesema ana ndoa tayari. Kwa hiyo utaangalia namna ya kupiga simu na bila shaka ni simu za kikazi. Basi mpaka wakati mwingine tena, hii ilikuwa ni Dumila Trending kutoka hapa Asili TV Online. Langu jina ni Steven Jesalu. Nyuma ya kamera niko na Mr. Hassan Dunda, mzee wa kala, mzee wa picha, mzee wa shot. Twende pamoja mpaka wakati mwingine tena. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili kwa pamoja tuendelee kupata madini haya. Asante sana na kwaheri.